Na ulimwengu. Na ondoleo la dhambi sio jambo rahisi, ama sio vile watu wanavyofikiria katika maisha yao, ya kwamba dhambi ni kitu cha kufurahia ukiwa ndani yake, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yake, ya kwamba siku moja nitakuja nikiri mbele za Mungu na niweze kusamehewa. Nataka nifundishe na nikwambie, nikuonyeshe kwamba Mungu alikupenda wewe pamoja na mimi wakati alipoona ulimwengu wote umetumbukia katika kiza ya dhambi. Watu walikuwa wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu, na wakati ule Mungu akawa anaua vizazi na vizazi. Kisoma katika Torati ama Agano la Kale, neno la Mungu linasema Mungu anaangamiza mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya maovu ya ule mji. Mungu anaangamiza Babeli kwa sababu imejaa dhambi ya usherati. Sasa Mungu akakaa akafikiria, watu wangu nitawaua mpaka lini? Watu wangu nitawaangamiza mpaka lini? Akasema imefika wakati niwe na huruma ili ulimwengu uokolewe. Na akasema ulimwengu hautaokolewa bure nisipofanya kitu. Ni akasema niko tayari kumtoa mtoto ambaye mimi nampenda na ndio niliye naye peke yake, ache ulimwengu ili akaokoe ulimwengu. Na ndiposa Mungu akamtoa mwanao pekee ambaye ni Yesu Kristo, na huyo Yesu akakuja kwa nguvu na ushindi mkubwa, ili kila mtu atakayekiri ya kwamba yeye ana uwezo, yeye ana uwezo na ana mamlaka, huyo mtu aweze kuokolewa. Kwa hivyo jina la Yesu ndilo linaweza kutuokoa katika dhambi. Jina la Yesu ndilo linaweza kututoa katika vifungo ambavyo tumefungwa. Na ndio nimekuja kukuonyesha jinsi dhambi zako zinaweza kuondolewa kwako. Ni kwamba Yesu alitumwa kwetu, ya kwamba tukimwamini yeye ataondoa dhambi zetu katika maisha yetu, na sisi tuliokataliwa atatufanya tukubalike mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mpendwa uelewe jambo moja, ya kwamba Yesu alituma ulimwengu kwa ajili yako wewe na mimi ili tuokolewe. Na wakati Yesu alikuja, sio kwamba neema ilishuka ili uendelee kuishi katika dhambi. Sio kwamba Mungu aliachilia neema ili wewe uendelee kufanya maovu ambayo unayafanya. Sio kwamba neema ilishuka ili wewe uendelee kukaa katika giza ambacho unaishi kukaa ndani mwake. Neema ilishuka ili tuweze kuona nuru na tutembee katika nuru, ili tuone wokovu wa Mwenyezi Mungu na ushindi wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na tunaposema ya kwamba tunaweza fanya chochote lakini Mungu atatubariki, tutakuwa tunadanganya nafsi zetu. Mungu anahitaji watu walio wakamilifu na watu wasafi ili atembee nao na kuwainua na kuwabariki, wakaweze kuona nuru katika maisha yao. Na ndio sababu mimi ama Mungu ameinua watumishi wake wakuja wahubiri habari ya ondoleo la dhambi na msamaha. Ukisoma kitabu cha Luka mlango wa 24 mstari wa 47. Kuna msomaji? Tusomee Luka 24 verse number 47. Kuna mtu amepata?
Neno la Mungu linasema, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa mwenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Akisema,
Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi.
Soma mstari wa 47. Anzia mstari wa 46.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka.
Ndivyo ilivyoandikwa kutoka karne ya kale ya kwamba Kristo atateswa na kutiwa katika mikononi ya wenye dhambi na siku ya tatu aweze kufufuka.
Na kwamba mtakatifu yeyote watakatifu mataifa yote
Na kwamba mataifa yote
watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la
ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo mataifa ihubiriwe habari ya toba na kuondolewa dhambi zao. Mstari wa 47 imeisha.
48.
Saba imetosha. Mstari wa 46, rudia.
Akawaambia, ndivyo alivyoandika kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu.
Kuanzia tangu Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 46 unasema ya kwamba hivyo ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kuuawa na siku ya tatu atafufuka. Mstari wa 47 unasema ya kwamba na mataifa yote yahubiriwe habari ya toba na ondoleo la dhambi. Nataka nikwambie kwamba Yesu kuteswa kwake na kukufa kwake haikuwa ya kwamba tuzidi kudumu katika dhambi, sababu alitufia dhambi. Sio kwamba tuzidi kudumu katika mambo ambayo hayana mwanga, ili kwa sababu ya kwamba Yesu alitufia. Nataka nikwambie mpendwa wa Mungu, neno la Mungu liko wazi, linasema ya kwamba dunia yote, mataifa yote yamejaa dhambi, na ni jukumu letu watumishi wa Mungu kuambia mataifa ya kwamba kuna ondoleo la dhambi kama mtu atakuwa tayari kuachana na maovu ambayo atakuwa anayafanya, ashike msalaba amfuate Yesu. Kuna neema kubwa ambayo imeshuka na kuna upendo mkubwa ambao Mungu ameachilia juu yetu, ili huyu mtoto wake anapokufa na kufufuka, maisha yetu yafufuliwe kutokana na dhambi, maisha yetu yafufuliwe kutokana na taabu tunazopitia. Unaweza kuwa umeishi katika taabu na matatizo, na umeweza kuwa umeishi kwa kuomba na kutafuta kitu kwa Mungu, lakini haujawahi kipata ama haujawahi kukifikia. Na umeweza kuishi kuhangaika na kutafuta Mungu kila wakati, lakini unasema sijawahi muona Mungu. Siku ya leo ni siku nataka uelewe ya kwamba kukufa kwake Yesu Kristo ni kwamba dhambi zetu zipe pamoja naye, na kufufuka kwake ni ya kwamba maisha yetu na maendeleo yetu yaliyokuwa yamekufa yakaweze kufufuka, na tukaone nuru na mwangaza, tukaweze kutembea katika njia za Mungu, tukaweze kuona baraka ambazo Mungu ametuandalia mbele zetu. Ukiwa na dhambi, mpendwa wa Mungu, huwezi ona wema ambao Mungu amekupangia mbele. Ukiwa una mawazo ya dhambi, akili zako haziwezi kufunguka ukaona ni mambo gani mazuri Mungu alikuandalia. Wewe utaona gari la mtu anze kulitamani tu, useme nataka gari kama hiyo. Na kwa sababu mawazo machafu itakuingia, utaanza kufikiria mbinu zozote zile unaweza tumia ili upate lile gari, lakini utajua ni magari mangapi Mungu ameweka mbele yako. Kile kitu kinachofanyika ni kwamba hiyo ni dhambi inakunenea, inakutawala, ili upokee gari moja litakalokuelekeza chini ama katika kuzimu, na ukose magari mazuri ambayo Mungu alikuwa ameyapangia katika maisha yako. Kwamba natamani niwe na ndoa, natamani niwe nimeoa ama nimeoleka. Sasa unaanza kutumia tekniki yoyote ili upate mwanaume ama mwanamke. Unaanza kuzunguka kama ni kwa wakanga ama ni kwa waombezi, ama niombee mtumishi wa Mungu nipate mume, niombee mtumishi wa Mungu nipate mke, lakini haujaelewa ya kwamba ni mume mgani ama mke mgani Mungu amepanga kwa ajili yako mtakaishi na yeye kwa amani.
Dhambi inapokunenea, utaanza kutafuta miujiza upokee mwanaume ama mpokee mwanamke. Utaanza kutafuta miujiza ili upokee kazi. Utatumia mbinu yoyote kwa sababu dhambi inanena kwako, na hiyo mbinu utakayotumia haitakuwa nzuri. Na ndio unaona maafa yamejaa katika dunia sasa. Watu hakuna amani, hakuna kilicho kizuri. Maisha ambayo watu wa zamani waliishi kuyafurahia na kusherehekea ya kwamba wakipokea kitu ni baraka na wakifurahie. Sasa hivi mtu akipokea kitu anakifurahia kwa muda na mbele ni kilio, kwa sababu wokovu umekosekana ndani mwetu, na Mungu ametuangalia akaona watu wangu kwa sababu wamejaa tamaa wamejaa tamaa na wanataka waende kwa akili zao. Mungu ametuacha tunatembea kwa akili zetu kwa sababu tumekataa kumrudia. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba alimtoa mwanawe pekee ili sisi tuweze kuokolewa. Neema ipo kwa mtu ambaye atakubali kutoka nafsi yake akapeane maisha yake kwa Mungu, ambie Bwana, mwanao alipokufa afe na dhambi zangu, na wakati alipofufuka maisha yangu yafufuliwe, ili akili zangu zifunuliwe, ili mema ambayo umenipangia niyapokee, ili mazuri uliyopanga kwa ajili ya maisha yangu nikaweze kuyaona. Nisitembee katika giza, nitembee katika nuru, nitembee katika njia zako, ili Bwana nikafikia hatima yangu. Praise the living God. Kuna baraka kwa watakatifu, si kwa mtu yeyote yule. Mtu asiwahi kudanganya. Kuna kazi kwa mtu mtakatifu, kuna ndoa kwa mtu mtakatifu. Wacha hizi mnaombewa, alafu mnaenda mnapata wake ama mnapata mume, baadaye huyo mtu hakaliki kwa nyumba, hamwezi kaa, ni moto, nyumba inawaka moto, na mtu akiona mwingine anamuona kama adui. Ndoa ni ya watu waliopendana, na Mungu anasema kama mimi ninaweza unganisha watu, hakuna mtu anaweza kuja kuwatenganisha. Lakini sasa hivi tunaombewa, tunapokea ndio, tunatafuta kwa waganga tunapata ndio, lakini hatudumu navyo. Tunatafuta kazi tunapokea, lakini kazi huwezi fanya kazi zaidi ya mwaka mmoja, inaisha. Ama ukipata ukianza kufanya ni pesa zako kupeleka kwa madhabahu. Mungu anakubariki na kazi ili ujiendeleze, sio kupeleka kila kitu ambacho Mungu amekupea kwa madhabahu. Si vibaya kumtolea Mungu, lakini Mungu hawezi kukunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ulipata kazi, ndio umefanya kazi, lakini haina faida kwako. Nataka siku ya leo mtu atoke katika giza la maovu, mtu atoke katika shimo la dhambi. Mungu anataka kuinua watu, Mungu anataka kubariki watu wake, lakini anaona watu bado wanafurahia dhambi, watu bado wanafurahia kutembea katika giza. Vitu za magendo ndio watu wanapenda, vitu ya kwamba ninaweza enda kanisani, bora ni mimi natoanga sadaka, lakini naweza fanya chochote na niendelee kutumika. Hayo maisha sio Mungu alikupangia wewe. Hayo maisha sio Mungu alikupangia wewe. Mungu alipanga uishi maisha masafi, maisha matakatifu, ili Mungu akuinue, ili Mungu akubariki. Na ndio sababu anamtoa Yesu Kristo. Tunahubiri Yesu Kristo, tunalihubiri jina la Yesu Kristo, ili wewe utakayeliamini lile jina, Mungu akaweze kushuka na kukuokoa katika dhambi. Ili wewe utakayeamini Yesu Kristo, Mungu aweze kushuka na kuondolea dhambi ambazo ulikuwa umebeba. Dhambi ni mzigo, wapendwa. Dhambi ni utumwa. Mtu asikudanganye utaenda mahali ukiwa mwovu. Never. Never. Hata wale mnaona wanabarikiwa kwa uovu wao sio baraka. Inafikanga wakati wanatafuta watu wa Mungu kwa sababu ya maajabu wanayopitia. Enda uliza mtu ambaye amejiconnect na Illuminati. Unamuona na magari. Nilikuwa na ndugu mwingine akanipigia story. Akaniambia kuna jamaa mwingine alikuwa anafanyia mama fulani mwenye pesa zake, mwenye gari. Akamwambia hili gari lako analitamani sana. Huyo mama akamwambia anatamani hili gari. Huyu jamaa niambia alitoa macho ile yake kogos, akamwambia valia uangalie hiyo gari. Alipovalia akaangalia gari, aliona ni chura, sio gari. Na akamwambia sitaki na sitaki tena, na akachomoka mbio. Prado yenye unaona na macho, kumbe ni chura inabebanga watu, sio gari. Mwezi Usidanganyike wapendwa, simama kwa njia za Mungu, simama kwa wokovu. Kuna magari katika nyumba ya Mungu, tutaendesha magari ya nguvu, tutapokea baraka kutoka kwa Mungu tukisimama katika njia za Mungu. Vitu mnavyoviona vya dunia ambavyo sio Mungu ni vitu vya ghadhabu, ni vitu vya kutumaliza, ni vitu vya kutuletea stress katika maisha yetu. Tusimame vizuri kwa Mungu, tujiconnect vizuri kwa Mungu. Chochote tunachokitamani Mungu already ameshatupangia, kiko mbele, kinakuja. Mungu anataka watu waliovumilia, watu waliojiweka vizuri, walipitia magumu lakini wakasema jina la Bwana litabakia kuwa jina la Mungu. Walihangaika lakini wakasema hatutamwacha Mungu, Mungu atabakia kuwa Mungu katika maisha yetu. Hawa ndio watu Mungu anatafuta katika kizazi cha leo, ili akaweze kuwainua, ili ulimwengu ukajua ya kwamba Mungu yupo, Mungu ambaye anainua watu wake. Na ndio sababu nakwambia kuna ondoleo la dhambi ambaye ni Yesu Kristo alitumwa katika maisha yetu ili dhambi zetu zikaweze kuondolewa. Mpendwa, ukiamini Yesu Kristo, kuna uwezekano dhambi zako zikaondolewa na maisha yako yakabadilika. Unaweza kuwa umeishi labda katika maisha ya kuhangaika na kuteseka. Nataka nikwambie kinachokutesa sio mchawi wala sio mambo yale mengine vile unavyoambiwa. Kinachokutesa ni dhambi zako wewe mwenyewe. Dhambi ndizo zinazofanya Mungu amekaa mbali na wewe. Mchawi anaweza akakuroka, mganga anaweza akakuteka, kwa sababu wewe umemkosea Mungu. There is no any protection from the God. That is why kuna witchcraft ambao wamesimama, wanaweza wakapiga ndoa yako, wanaweza wakafunga maisha yako, usione baraka yoyote, usiweze kusonga. It's because of your sin. Siku ya leo ukikubali kujipeana sawasawa kwa Mungu, kuna uwezekano dhambi zako ziondolewe na ukapokee kilicho cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Wapendwa, hatutaishi kwa dhambi, hatutaishi kutumika. Tusitumikie dhambi, tusitumikie waovu, tuseme hapana, imetosha. Hata kama tutateseka, lakini imetosha. Hata kama tutapitia magumu, tuseme imetosha. Hata kama tutaabudu Mungu tukilia, tukiteswa, tukisengenywa, tukitukanwa, tukikosa chochote, lakini tuseme Yesu atabakia mwema katika maisha yetu. Hatutawacha Yesu, hatutamwacha Yesu twende katika njia zingine. Mungu atatuinua, Mungu atatubariki, Mungu atatembea na sisi. Nataka nikwambie, ukiwa mtakatifu, hakuna siku Mungu atakuacha. Na Mungu akisimama na wewe, ukisoma kitabu cha Marko, ukisoma Mark, kinasema ya kwamba tukiliamini jina la Mungu, tukajipeana kwa Mungu, tutakanyaga nyoka wala hawatatuuma, tutapita juu ya makaa ya moto wala hatutateketea, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. So uniambie ukiwa mtakatifu ati mchawi atakuja akufunge. Ati ukiwa mtakatifu mchawi anaweza akafunga akazuia maisha yako isiendelee. Kivipi? Kwa njia gani? Kama niwafungulie maandiko. Kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 17. Soma maandiko ya Mungu.
Na ishara hizi zitafuatana na hao walio waaminiao.
Na ishara hizi zitafuatana na hao walioamini jina la Yesu Kristo.
Kwa jina langu,
kwa jina lake watatoa mapepo,
watatoa pepo, watasema kwa lugha,
watanena kwa lugha, watashika nyoka,
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha
hata wakinywa kitu chochote cha kuwadhuru hakitawadhuru.
hakitawadhuru, Wataweka mikono yao juu,
wataweka mikono juu ya wagonjwa
na nao watapata,
nao watapata uponyaji. Uniambie, unatafuta nini kwa mganga? Ni nini ambacho Mungu hana?
Ni dhambi inayokufunika akili zako usione, lakini Mungu amekubariki. Yesu anasema watakaoamini jina lake atawafanya na ishara zitaambatana pamoja nao. Unashinda ukitafuta muujiza ni kwa sababu hujaamini jina la Mungu. Yesu anasema ukiamini muujiza unaotafuta mwenyewe utauona, na una uwezo wa wewe mwenyewe kufanya. Mungu anasema hizi ishara zitafuatana na waaminio, sio mtu hivi hivi. Mungu anataka watu walioamini, watu walio na imani sawa sawa na jina la Yesu, watu walio imani sawa sawa, wanasema ya kwamba liwe liwalo, ninamwamini Mungu na si mtu mwingine. Ninamwamini Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka, ataonekana katika maisha yangu. Ishara itaandamana pamoja na wewe. Mungu anatamani tutembee katika wokovu. Mungu anatamani tutembee katika njia iliyonyooka. Tutashika hata nyoka. Wachawi watasema hatamaliza mwaka, wataona mwaka ukiisha unasonga mwaka mwingine. Watasema wakati anarudi Nairobi apate ajali barabarani, wataona, watasikia ulifika salama na unaendelea na maisha yako, kwa sababu wewe umejiweka vizuri na Mungu wako, una ulinzi wa kutosha wa Roho Mtakatifu. Hata chochote kiinuke ambacho cha kukuangamiza hakiwezi fanikiwa, it because wewe unatembea katika njia za Mungu. You are pursuing in holiness. You are pursuing in righteousness. You put God first katika maisha yako. Hakuna kitu, mpendwa, kinaweza kikakutingiza kama utasimama kwa njia za Mungu. Tuachane na mambo ambayo tunaona ya dunia. Dunia ina mambo mengi, mengine ni akili za wanadamu, lakini Mungu yeye hataki kutumia akili ya mwanadamu. Mungu anahitaji mtu ambaye atatembea katika njia zake ili amuinue. Mungu anahitaji mtu ambaye atasema maovu yangu kweli nimeyafanya, lakini imefika wakati ambapo sitaki kutumikia dhambi, nataka nifufuke na Yesu Kristo, naliamini jina la Yesu Kristo ili Bwana ashuke na kuondolea dhambi. Nataka nikwambie dhambi zako zinaweza ondolewa. Mtu asikudanganye, toa sadaka ya kufuta dhambi zako. Tulipewa mtu mmoja peke yake ambaye ni Yesu Kristo. Neno linasema damu yake iliyomwagika inatosha kuosha dhambi zetu zote. Dhabihu sio kwa ajili ya kuondoa dhambi, dhabihu ni kwa ajili ya sadaka na kumshukuru Mungu. Mtu asikudanganye utoe dhabihu. Mtu asikwambie ende ukafanye kitu ili uondolewe dhambi. Dhambi ni kwa ajili ya watu, ondoleo la dhambi lipo kwa ajili ya watu walioamini jina la Yesu peke yake. Ukimwamini Yesu, dhambi zako zimefutwa. Ukimwamini Yesu, hata uwe umefanya nini, inaondolewa na Bwana anakuletea maisha mapya, unatembea katika nuru. Wapendwa wa Mungu, tusimame katika njia za Bwana, tuachane na mambo ya ulimwengu, tutembee katika njia za Mungu, tutaona mkono wa Bwana. Simama kwa miguu yako. Nataka mchana wa leo ukaambia.